Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati dunia ikifanya kila jitihada kuhakikisha kuwa inapunguza ama kumaliza kabisa tatizo la moshi wa magari ambao unadaiwa kusababisha magonjwa ya pumu na moyo, pia moshi huo ukitajwa kuwa chanzo cha watoto kuzaliwa wakiwa na vichwa vidogo. Nchini Tanzania, suluhisho la changamoto hiyo liko mbioni kutatuliwa.
Chujio letu kwa namna nyingine tunaweza tukaliita kama ni double muffler, kwani litakuwa linajumuika pamoja na muffler zilizopo katika magari.
Wanafunzi wawili wa kidato cha sita kutoka katika shule ya sekondari Baobab iliyopo mkoani Pwani wamebuni chujio litakalopunguzwa kwa kiasi kikubwa tatizo la moshi kwenye magari na viwandani. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kushinda kwenye shindano la kisayansi lililohusisha shule mbalimbali na kuendeshwa na taasisi ya fizikia ya nchini Uingereza ikishirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwanafunzi Gemina Urasa anasema
filter yetu itakuwa na component mbili kubwa, ikiwa ni calcium hydroxide na sodium hydroxide, ambazo kwa kisayansi patatokea reaction ambazo zitapunguza concentration ya carbon dioxide ambayo ilikuwa inatoka katika magari, kwani itapunguza kwa kiwango kikubwa gesi chafu zilizopo katika mazingira yetu. Pia itapunguza distortion zilizopo katika exhaust system za magari yetu, na pia kwa kuwa inasaidiana na mafla itatoa sauti, kwani magari mengi tunayotumia sasa yanatoa sauti na kusababisha uchafuzi wa mazingira kwa namna fulani.
Amesema lengo lao ni kuhakikisha kuwa wanakamilisha ndoto yao ya kutafuta mitaji ili kutengeneza chujio hilo.
Kwa kuwa sisi ni wanafunzi na tunatarajia kuingia chuo kikuu kuendelea na masomo yetu, hatutaishia hapa na filter yetu. Tuna mpango kuhudhuria conference tofauti tofauti, kutoa presentation ya filter yetu na kuandika different proposals ili kuweza kupata capital and fund ili kuweza kuanzisha kampuni yetu.
Naye mwanafunzi Jumaima Gamdusti akaeleza kuhusu changamoto waliokutana nayo wakati wa zoezi hilo.
Ni vitu vilikuwa havitoshelezi kwa sisi kufanya reactions za kutosha na kuweza kupata majibu yaliyokuwa sahihi, kwa sababu unapotaka kusolve kitu, unataka kutafutia solution matatizo yaliyopo katika jamii, inabidi ujue, utoe uhalisia wa kitu, sio ubuni tu mambo na kusema kwamba sisi tutaweza kufanya kitu fulani na fulani na fulani, tutasaidia kitu fulani, wakati huna uhalisia wowote wa hicho kitu. Kwa ilikuwa tabu kufanya hizo reactions za chemistry kwa sababu ya upungufu wa vitu. Kwa sasa nimepata idea kuhusu biashara, naweza hata nikawa mjasiriamali, naweza nikaanzisha kitu na iko misukosuko utakaweza kupitia ni lazima katika biashara, lakini nimeshajifunza mengi kutokana na hii program.
Aidha, msimamizi wa wanafunzi hao kwenye mashindano yaliyofanyika mwaka 2018 2019, Mwalimu Eva Shana akaeleza umuhimu wa wanafunzi kupenda sayansi kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali katika jamii zinazowazunguka.
Programu hii inalenga kuwasaidia wanafunzi watumie sayansi wanayosoma darasani kusolve matatizo kwenye jamii, na pia watumie hizo hizo sayansi kama wakipata solution kwenye matatizo wanayosolve kwenye jamii, basi wawe wajasiriamali. Programu hii inawaandaa wanafunzi kuwa wajasiriamali basically. Hata kama wakija kuajiriwa wanakuwa wana jicho la kuwa wajasiriamali, kwa sababu baada ya kushinda kwenye programu hizi wameibuka kuwa washindi kama walivyojieleza, wanapata fursa ya kwenda kufanya internship kwenye makampuni ambayo yalikuwa yameanzisha idea kama za kwao.
Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.
Subscribe MCL Digital.